I'm seeing the word Kulwa.
Naona jina Kurwa.
Kulwa.
Kurwa.
Kurwa. Kulwa.
Sijamkumbuka.
Yes?
Sijamkumbuka.
Hujamkumbuka? Okay, relax. Makofi kwa Mungu aliye hai. I'm seeing some mtu ambaye ulikuwa karibu sana, you are so much close. Mpaka ikawa inapelekea kwamba mkaa mnaitana, yeye unamuita Kulwa, yeye anakuita Doto. Very very close.
Mlikuwa karibu sana.
Ni dada yangu.
Dada yako.
Yes.
Makofi kwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu.
Asante, endelea kuzungumza.
But haipo ile tena.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Nini?
Watu tunagombanaga tu.
Mnagombanaga. This is what I'm talking.
Hichi ndicho tunachokizungumza.
It changed. It turned out. It is love ambayo iliwafanya kwamba Kulwa, Doto, that closeness. But then devil intervened in your love and brought hatred.
Ule ukaribu kaingia upendo wenu, akaleta chuki.
Akaweka chuki. Na hii chuki ambayo ikaanza kuambatana na wivu. Kuna wivu kati eh?
Ndio.
Look at it.
Roho Mtakatifu.
Asante, endelea kuzungumza.
Asante, endelea kuzungumza.
Roho Mtakatifu.
Asante, endelea kuzungumza.
Asante, endelea kuzungumza.
In fact, yeye ni mkubwa, wewe ni mdogo, is right?
Ndio, ndio.
But wewe ukaanza the light, I'm seeing light ambayo ikaanza kuonekana kwako tofauti na yeye. Ukaanza kuwa succeed, kupata success. Ninachozungumza ni sahihi?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kwa nini unasema ni sahihi?
Yaani ni dada yangu, mara nyingi tunatamani kufanya kampuni moja, kufanya vitu, kushare, lakini ikitokea tu labda yeye ndo anakuwa na huo mtaji, vitu vinatokea tofauti, yani vinatufarakanisha hata kwa muda wa mwaka mzima.
Can I tell you what is behind?
Nikwambie nini nyuma yake?
Basi vikitutenganisha, kila mtu anaendelea na biashara zake.
Sema success. Sema spirit of Cain.
Mafanikio.
Spirit of Cain.
Roho ya Kaini.
Sema wivu.
Wivu.
Sema ubinafsi.
Jealousy.
Ubinafsi. Roho Mtakatifu.
Asante, endelea kuzungumza.
But you love your sister.
Lakini unampenda dada yako
Sana.
Makofi kwa Mungu aliye hai. Haya ni maagizo ya Roho wa Mungu. Make sure kwamba una revive ule ukaribu na ule urafiki na ule undugu.
Sawa.
Sijui unanielewa vizuri dada?
unauisha.
Jina lako Winifrida.
Winifrida. Ndio.
Angalia name, angalia jina. Jina lako pia is a source ya hayo yote ambayo umekuwa.
Ni chanzo.
In fact, sehemu nyingi umekuwa ukikutana na upinzani ambao unashangaa look at her.
Roho Mtakatifu.
Asante.
Roho Mtakatifu.
Asante, endelea kuzungumza.
Her name, jina lake, sema jina lake.
Jina lake
Jina lake.
Anaitwa Winfrida. So unajua Win? Eh? Jina lake limebeba mambo makubwa ambayo Mungu alikuwa ameweka kwa huyu my sister. Na kwa sababu ya hayo amekuwa akikutana na upinzani, upinzani, upinzani. Ashukuriwe Mungu kwamba she is strong. I'm seeing you are very strong.
yeye ni jasiri sana.
Yes.
Very strong.
Yes.
Ndio.
Lakini kama ni mtu mwingine kwa mambo ambayo amekutana nayo, disappointment one after another,
Kukatishwa tamaa moja baada ya nyingine,
broken of relationship.
mahusiano kuvunjika.
Unachozungumza sahihi?
Yes.
Broken of relationships, one after another.
Ndio, moja baada ya nyingine.
Yes.
The issue is to disappoint her,
Shida ni kumkatisha tamaa
not to make her not fulfilling the God's purpose.
ili asitimize makusudi ya Mungu.
But I declare and declare
Natamka na kuzungumza
what God has put in your life, has given you, no one can take it away.
Mungu alichokiweka kwenye maisha yako, alichokupa, hakuna kuondoa.
Oh yes.
In the mighty name of Jesus Christ, I reconcile Your relationship with your sister.
Katika jina kuu la Yesu Kristo nina Mahusiano yako na dada yako.
In the name of Jesus Christ, I speak peace to you and you bring peace to your sister.
Katika jina la Yesu Kristo. Nazungumza amani kwako
Amen.
In the mighty name of Jesus.
na amani kwa dada yako. Katika jina la Yesu Kristo.
And whatever you do from today has been revived, has been blessed.
Chochote unachofanya kuanzia leo kimeuishwa, kimebarikiwa, umefanikiwa na umefanikiwa kwa chochote unachokifanya.
You are successful and prosperous in whatever that you do. I, the prophet of God, have spoken.
Mimi prophet wa Mungu nimezungumza.
Yes, it is done. Mwambie asimame. It is done.
Imekuwa.